Fanya kama kiraa tulichosoma cha Qur'ani hapa, pamoja na majina mazuri, ni neema kwa maiti. Na hii dalili, nikimalizia mazungumzo yangu, mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqabrain, Mtume alipita katika makaburi mawili. Faqala innahuma yu'adhaban, akasema wawili hawa wanateswa. Wama yu'adhabani fi kabir bala innahu kabir, hawateswi kwa jambo kubwa lakini kubwa. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, mmoja katika wao alikuwa anaenda na maneno kuchukua huku akapeleka huku. Wa amma al-akhar fakana la yastabriu min bawlih, na mwingineo akenda zake msalani alikuwa hajitakasi chechea za mikojo. Kutokana na hiyo anateswa, tuwasaidieni hawa. Akasema kakateni machaparara ya mitende, ikatundikwa. Akaulizwa ndio umefanya nini ya Rasulullah? Akasema muda wa kumsabihi haya machaparara ya mtende ambayo bado ni mabichi, basi huyu maiti anapata takfifu katika kaburi lake. Ndiyo maana tunapozika tunaweka sehemu zile nne, mibono ile na kadhalika, ili apate istighfar, kwa sababu yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum, kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu, nyinyi tu hamsikii zile tasbihi zake. Siku moja kulikuwa na watu wawili wamegombana mno, kila mmoja akamchukia mwenzake, lakini mmoja wao katika wale alikuwa yeye mpole mpole, sio huyu mwingine. Akaja akafa huyu jamaa, akazikwa. Akasema leo ndio utanitambua hasa. Basi akaenda pale kaburini kumsomea vile visomo alikuwa visoma, manake apate adabu kupindukia. Aya zenyewe alizichagua, la tarauna aljahim, inna Allaha shadidul iqab. Aya kama hizi za kutisha za kuonesha ufalme na ubwana wa Mwenyezi Mungu, basi yeye ndo akawa anazisoma pale. Baada ya kuzisoma usiku, yule bwana alipolala akamuota akaona yule maiti amemjia, akamwambia asante sana ndugu yangu kwa kazi nzuri ulioifanya. Haya, vipi ulipozisoma zile aya, mimi nilikuwa nikiona raha, Mungu anazidisha rehma. Yule bwana alichukia sana, maana sio lengo lake, yeye kazisoma aya hizi zile, maana apate adabu zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair Dr. Muhiddin Siasa kwa nasaha zako. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la khairi na baraka. Tunaendelea na taratibu zetu. Inshallah sasa hivi tutamkaribisha Maalim Suwaid na yeye kuja kuzungumza chochote. Maalim, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أيها الإخوة المسلمون، إن لله أقدارا ماضية وأحكاما نافذة. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mambo aliyoyakadiria katika kadari yake, na haya hakuna namna yoyote isipokuwa yatokezee tu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ahkam, ana hukumu za mambo yake aliyoyahukumia, Na haya lazima yatimie. Sisi wanadamu tunatakiwa tupokee, na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Watazamaji, tunakatisha hapo katika eneo la viwanja vya Mnazi Mmoja. Najua tunapata dawa na ukumbusho ambao unatufaa sisi na wanaotukumbusha, lakini sasa hivi wakati ulio umefika wa kuwapeleka moja kwa moja katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Mwili ndio tunatarajia kwamba unashuka kwenu uwanja ndege.
شيء من الخوف والجوع.
Naam, mtazamaji wa TBC1, TBC Radio, ZBC pamoja na ZBC Radio, hivi sasa ndege maalum, helikopta maalum iliyobeba mwili wa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad ndio inawasili kwa mbali kule katika uwanja wa ndege wa Karume, na viongozi mbalimbali na wenyewe wakiwa wanawasili hapa. Kwa hiyo shughuli hapa ndio inaendelea, viongozi mbalimbali wako hapa ambao wanawasili katika uwanja huu tayari kuendelea na shughuli nyingine hapa. Kama nilivyokueleza hapo awali, mwili wa Maalim Seif utapokewa hapa na viongozi mbalimbali na kisha baadaye kupelekwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja tayari kwa dua maalum. Wageni mbalimbali ambao wametoka Dar es Salaam wako hapa, viongozi mbalimbali kutoka chama chake mwenyewe Maalim Seif kutoka ACT Wazalendo, viongozi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi wa jeshi tayari wanawasili hapa na ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume hapa Zanzibar. Na punde tu tayari shughuli iliyotuleta hapa katika uwanja huu itakuwa inatukia hapa, ambapo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan naye tayari yuko hapa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko hapa. Makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yuko hapa. Mawaziri mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wenyewe wako hapa pamoja na viongozi mbalimbali tayari kabisa kupokea mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba siko peke yangu, tuko matangazo haya pia tunashirikiana na mwenzangu kutoka ZBC ambaye tunatangazana matangazo pamoja hapa, lakini matangazo haya unayapata moja kwa moja TBC1, TBC Taifa, ZBC TV pamoja na ZBC Radio. Salum, tayari iliyotuleta hapa tayari helikopta maalum iliyobeba mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad tayari ndio inafika hapa, ambayo ni zoezi lililotuleta hapa katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume.
Naam, ni sahihi kabisa kwamba zoezi kubwa lililotuleta katika kiwanja hichi kupokea mwili wa marehemu, na kama sasa hivi tunavyoiona kwa mbali kabisa helikopta ambayo imebeba mwili wa marehemu inaingia katika kiwanja hichi cha Abeid Amani Karume, na baada ya hapo kwamba atapokelewa, lakini baada ya kupokelewa moja kwa moja tutaweza kuondoka katika viwanja hivi ili kuhakikisha tunafanya vizuri na katika mapokezi. Na hali kama unavyoona, hali imekuwa si sahihi, na tupo hapa kabisa kuweka mambo sawa ili kuweza kupokea.
Naam, itifaki inaendelea hapa, mipango inapangwa vizuri ili tukio hili uweze kulipata na kulielewa vizuri sana. Kwa hiyo wakati mwingine ni kubadili upande kutoka kushoto kwenda kulia, kutoka kulia kwenda kushoto, ili walau matukio haya myapate moja kwa moja. Ni matangazo ya moja kwa moja katika uwanja wa Abeid Amani Karume hapa Zanzibar, ambapo mwili wa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, gwiji la siasa za upinzani Maalim Seif Sharif Hamad unawasili hapa baada ya kutoka Dar es Salaam, ambapo dua maalum ilifanyika katika msikiti wa Maamur na kisha baadaye kuelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Na hapa Zanzibar utapokewa na viongozi mbalimbali ambao tayari wako hapa. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan yuko hapa na akitarajiwa hasa kuhakikisha kwamba anashiriki katika shughuli hii. Lakini pia rais mwenyewe wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali na viongozi mbalimbali wa serikali wako hapa. Lakini pia naambiwa pia vyombo mbalimbali vya habari vimejiunga kupata matangazo haya, na kwa hiyo tutakuwa tukikupa matangazo haya kwa uhakika zaidi. Hiyo ni helikopta maalum ambayo imebeba mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad. Tatuvumilia kidogo kwa heka heka zinazoonekana, lakini katika kujipanga na kuhakikisha kwamba tunapisha itifaki ipangwe vizuri kwa ajili ya kupokea mwili na pengine kupisha itifaki nyingine. Na kama unavyojua, Maalim alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Itifaki zake ziko ya kiserikali na amepewa heshima zote na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na viongozi wakuu wa chama chake cha ACT Wazalendo pia wapo hapa. Punde tu walishuka na ndege maalum ya serikali, na hii ni ndege maalum ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, helikopta hii ambayo ina namba JW 9509 ambayo moja kwa moja inawasili hapa na tayari imekwisha fika hapa. Mtazamaji wa TBC1 na TBC Taifa, lakini pia ZBC TV na ZBC Radio, hali kadhalika na vyombo vingine vyote vilivyojiunga katika matangazo haya. Tuko hapa tukikuletea matangazo haya. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni wa TBC, lakini niko na mwenzangu Heri Salum wa ZBC Radio na ZBC TV, ambapo tunahakikisha kuwa matangazo haya yanakufikia hapa ulipo. Tangu majira ya jana taarifa ilikotoka, basi shughuli zimekuwa zikiendelea na dua maalum inataraji kufanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo mamia na maelfu ya wananchi wamejitokeza, na mwili utakapotoka hapa itifaki zitaendelea za kiserikali, lakini pia itifaki za kidini katika kuhakikisha kwamba mwili unapitia itifaki zote muhimu, basi zitaendelea hapa, na kisha msafara wa kutoka hapa kuelekea katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo hapo ndio shughuli ya kitaifa itafanyika kwa hapa Unguja. Lakini mataraji pia ni shughuli nyingine mchana hivi, baada ya shughuli ya hapa itafanyika kule Pemba, na dua maalum itafanyika huko, na maziko yatafanyika nyumbani kwake kabisa ambako alizaliwa miaka takribani 77 iliyopita, ukiwa ni umri wake. Amekuwa akihudumu katika nafasi mbalimbali, na mwisho kabisa alikuwa pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Kama unavyoona ni maandalizi hayo ya kupokea mwili kutoka kwenye helikopta ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ikiwa tayari inaandaliwa hapa ili iweze kushushwa. Makamanda wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ tayari wako hapa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanachukua itifaki hii muhimu, kuhakikisha kuwa sasa mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Hali kwa ujumla ni ya utulivu, hali ni ya utulivu, wengi wakiwa katika tafakuri na kufikiri pengine ni katika hali ya kibinadamu kukabiliana na changamoto hii iliyotokea pamoja msiba huu kwa Tanzania, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alitangaza hapo jana siku 7 za maombolezo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli naye alitangaza siku 3 za maombolezo. Salam pamoja na salamu kwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kupoteza kiongozi muhimu ambaye naweza kusema kutokana na serikali ya umoja wa kitaifa ilivyoundwa, umuhimu wake ni mkubwa kwa sababu ilijenga utulivu, ilijenga mtengamano wa Zanzibari, iliondoa tofauti na kutengeneza umoja. Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba bado Wazanzibari wako katika butwa, wako katika tafakuri ya kuangalia nini hiki, lakini ndivyo hivyo. Wanasema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, na kila nafsi itaonja umauti. Ni maneno yanayozungumzwa, lakini pia tukikumbushwa sisi ambao bado tumebaki tungali hai kwamba sisi sote tutapitia njia hii, ama itafika wakati mwili utanyamaza kimya, na hiyo itakuwa ndio mwisho wa historia ya kila mmoja mmoja kwa wakati wake, kwa sababu yake, Kwa namna tofauti, na pengine inatupa kumbukizi muhimu ya kuendelea kujitafakari katika hali ya ubinadamu na kuendelea kuyatenda na kuyafanya mema kwa asilimia kubwa. Jeshi la Wananchi wa Tanzania, makamanda wake ndio tayari wako pale kuhakikisha kuwa sasa itifaki inaendelea pale. Hari Salum, pengine nikuachie kidogo, pengine uweze kuendelea kinachoendelea hapa na itifaki nyingine zikiwemo za kidini zile ambazo zinaendelea hapa, pengine kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, wakati hapa tunasubiri mwili wa marehemu uweze kutoka katika helikopta na kuweza kuelekea katika mipango ambayo imepangiwa. Lakini hapa niko na mshauri wa rais mambo ya siasa, ama msaidizi wa rais mambo ya siasa Ali Salum. Mwanasiasa huyu ameondoka, lakini wewe ni msaidizi wa rais mambo ya siasa, labda unaona kwamba siasa za Zanzibar zitakuwa vipi?
Tunachokishukuru kimoja kwa upande wa siasa za Zanzibar, mara nyingi watu wanasema kwamba mtoto anafuata kichogo cha mzee wake. Mahali mpaka ameondoka ametuachia hazina kubwa ya ushirikiano na umoja, jambo ambalo amelihubiri na tangu tumeanza shughuli hizi baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, jambo ambalo lilikuwa linatekelezwa kwa vitendo. Tulikuwa tukishauriana kwa muda mrefu, na mimi marehemu nimekuwa naye kwa muda mrefu. Karibuni tumesafiri naye kwenda Chato kwenda kuzungumza na mwenyekiti wa taifa, amezungumza maneno mazuri ya hekima na busara, jambo ambalo ametuachia wasia mkubwa, na tunapaswa kama Wazanzibari kuunga mkono jitihada na wasia aliotuachia mzee wetu, kwa sababu mzee akiondoka kuachieni wasia inakuwa ni jambo la busara sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, sasa hivi kama tunavyoona kwamba wanajeshi wameweza kufika katika ile helikopta, na tukio ambalo litaweza kutokezea hapa ni kuweza kutoa mwili wa marehemu katika helikopta ili kuweza kuleta katika sehemu husika, na baada ya hapo mapokezi haya yatakafanyika hapa, ndipo watu wataondoka katika kiwanja hichi cha taifa cha Abeid Amani Karume na kuweza kuelekea katika kiwanja kile cha Mnazi Mmoja kwa ajili ya swala na dua. Na wanajeshi kwa mbali kabisa unawaona wameweza kujipanga. Tukushukuru sana, tumshukuru msaidizi wa rais mambo ya siasa kwamba yeye tuko naye hapa, na vile vile jambo lolote tutaweza kumuuliza tukihitaji kuwa na kumuuliza. Lakini kikubwa kwamba tutambue, tufahamu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi yupo katika kiwanja hichi ili kuweza kupokea mwili wa marehemu. Lakini vile vile Wazanzibari wengi ambao wapo wamefika hapo uwanjani, lakini tukiacha uwanjani wengine wapo katika kiwanja kile cha Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuweza kumwombea dua. Lakini tunatakiwa popote pale ulipo, hata kama hupo Zanzibar, basi dua yako inafika kwa Mungu. Tumuombee dua mzee wetu huyu ili Mwenyezi Mungu amsame na makosa yake, kwa sababu kila mwanadamu mkosefu, lakini mbora wa yule mkosefu mwenye kufanya tauba. Na sisi sasa tumuombee dua, tumuombee maghfira kwa Mwenyezi Mungu ili amsamehe makosa yake, lakini na sisi ambao wametuacha atujalie tuwe miongoni mwa waja wema, lakini tufate yale mema mazuri ambayo ameacha katika dunia hii. Lakini kubwa zaidi cha kuweza kujifunza juu ya misiba, kama mnavyojua katika mwezi huu wa pili ni mwezi mgumu sana kwa Tanzania na Wazanzibari wa kuweza kupoteza ndugu zetu mbalimbali, lakini turudi kwa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema atakujaribuni kwa kufa kwa nafsi, kwa kiu, kwa njaa, lakini yote Mwenyezi Mungu wa mwisho anawaambia mtume wake sallam, wabashiri sabirin, wabashirie ishara njema wenye kusubiri, wale ambao wakofikwa na misiba kama hii wanasema kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini vile vile wanasema sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Hii ni dua nzito kabisa ambayo kwenye Qur'ani tunafundishwa tuwafate maneno katika Qur'ani. Kwa hiyo kikubwa zaidi Waislamu wa Tanzania nzima, lakini wote wa Tanzania tuwe kitu kimoja juu ya kumwombea dua mzee wetu huyu. Allah amridhie, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, lakini kaburi lake liwe miongoni mwa bustani ya pepo na wala yasiwe mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Ya Rabbi, tunamuomba na sisi ambaye ametuacha hapa duniani atupe afya njema, atusamee madhambi yetu, lakini vile vile atujalie yale mema mazuri aliyoacha tuyaendeleze, yakiwa ni mamoja katika kuhakikisha umoja wa kitaifa unaenda sawa. Nipo na mwenzangu Amini Mgeni ambaye na yeye naye atapata fursa ya kuweza kutuambia Kitu ambacho kinaendelea hapa.
Naam, kama nilivyokueleza, zoezi linaloendelea hapa ni itifaki ya kushusha mwili katika helikopta maalum ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na itifaki ndio inapangwa. Kwa hiyo wakati fulani utatuvumilia, tutakuwa tunahama kushoto kulia, kushoto kulia, ni kuhakikisha kuwa itifaki yenyewe inazingatiwa. Na kama nilivyokueleza hapo awali, Jeshi la Wananchi wa Tanzania wao ndio wako hapa, makamanda hawa wakiwa tayari ndio wanaendelea na zoezi lenyewe kuhakikisha kuwa mipango inaendelea kupangwa. Na hiyo ndio helikopta maalum ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania iliyobeba mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, aliyedumu katika nafasi hiyo kwa takribani siku 71 tangu alipokula kiapo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mwanzoni tu walipanga mipango mikubwa kuhakikisha kuwa sasa wanaizungumza Zanzibar moja. Katika mara zote alizungumza na vyombo vya habari lakini pia alizungumza na alifanya ziara pia akiwa na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kule Chato, ambako pia walizungumza na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahakikishia kuhakikisha kuwa sasa atawapa ushirikiano. Naam, mwili wa Maalim ndio huo unashushwa hapo na makamanda wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ikifika rasmi katika eneo hili la uwanja wa ndege wa Abeid Aman Karume katika matangazo haya maalum kabisa, na utapitishwa hapo na ukibebwa hivyo umefunikwa bendera, bendera ya taifa, bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa kwa ndani na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndivyo itifaki zinavyotaka na zinavyoruhusu, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkubwa wa pili kwa itifaki katika Zanzibar. Basi itifaki inaruhusu jeshi kushika hatamu katika shughuli kama hizi za maziko zikiwa za kitaifa, basi itifaki inaruhusu Jeshi la Wananchi wa Tanzania ndilo ambalo linashika hatamu na wakiwa basi wamebeba mwili hivyo wakitembea kwa mwendo wa taratibu kwa hatua za kuhesabu 1 2 1 kwa taratibu kabisa. Ndivyo hivyo picha unayoiona hapo ndipo ambapo gwiji la siasa za ushindani katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia gwiji la siasa za ushindani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umelala hapo. Ni hali ya simanzi hapa Zanzibar, ni hali ya utulivu mno hapa Zanzibar. Wengi hotuba zake zikijirudia rudia katika masikio na katika ufahamu, hasa alivyozungumza kwamba maslahi ya Zanzibar na ya wananchi yako kwanza kuliko maslahi ya wao wenyewe wanasiasa. Na itifaki hiyo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania akipokea heshima ukipita hapo makamanda wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na nikitizama wote waliobeba mwili ule wana cheo cha tatafuta vizuri hapo, tukipate vizuri kwa itifaki yake tutaipata vizuri itifaki yake hapo, tutakueleza vizuri namna itifaki hiyo inavyofuata. Kama unavyoona kule viongozi wako hapo wakiongoza shughuli hii, viongozi wa ulinzi na usalama hao wakitoa heshima, mwili ukipita hapo, zoezi mwili ukiingizwa ndani ukiendelea hapo. Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa msikilizaji wa TBC Taifa, lakini pia mtazamaji wa ZBC TV, ZBC Radio pamoja na vyombo vingine vinavyopata matangazo haya kutoka hapa Zanzibar katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Na mwili ndio unashushwa chini hapo tayari kwa kuingia ndani kwa ajili ya utaratibu mwingine. Viongozi mbalimbali wako pale, namuona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari yuko pale akiwa na viongozi mbalimbali. Upande wake wa kushoto akiwa makamu pia wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akiwa hapa. Ninamwona Mzee Harun Ali Suleiman pia yuko pale, waziri mwenye dhamana ya katiba, utawala bora, naye yuko pale. Ninamuona pia katibu mkuu kiongozi bila shaka wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.